Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kwamba katika miaka 5 ijayo kitahuisha mchakato wa katiba mpya. Kitahuisha mchakato wa katiba mpya kuhakikisha tunapata katiba mpya, tunakamilisha mchakato uliokwishaanza, lakini tunaukamilisha, unakamilika, tunakuwa na katiba yetu mpya. Jambo hili litasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia katika miaka 5 ijayo CCM imedhamiria kuendeleza, kuimarisha na kuisimamisha zaidi amani, utulivu na umoja wa nchi yetu. Katika kila Watanzania 100 walioulizwa kipaumbele chao cha kwanza ni nini, Watanzania 90 walisema amani. Watanzania 90 walisema amani. Na CCM inawahakikishieni kwamba swala la amani ndio kipaumbele chake cha kwanza kabla ya vingine vyote. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hili tutalisimamia. Sasa katika siku 100 za kwanza, katika siku 100 za kwanza, chama chetu kupitia kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kitakapopata ridhaa ya kuongoza wananchi, kimejizatiti kufanya yafuatayo. La kwanza, yako 12, nitaongea 6 tu, mengine nawabakizia wenzenu, au sio? Kwa leo nitasema 6 tu. La kwanza, bima ya afya. Tumeamua kwamba katika siku 100 za kwanza Rais Samia amedhamiria kwamba siku 100 za kwanza tupate bima ya afya kwa Watanzania wote. Katika siku 100 za kwanza Rais wetu mpendwa Mama Samia amesema serikali itaanza kugharamia magonjwa yanayotesa wananchi wetu, magonjwa yanayotesa, magonjwa sugu yasiyoambukiza, magonjwa ya kisukari, presha, figo pamoja na saratani, ambao wananchi wanapata shida kubwa kutokana na gharama kubwa. Rais anasema katika siku 100 za kwanza serikali itaanza kusaidia gharama za matibabu haya kwa wananchi wake. Lakini vile vile rais wetu anatuambia katika siku 100 za kwanza utaratibu wa Watanzania wanaotibiwa katika hospitali zetu kwamba akifariki mwili unazuiliwa mpaka alipe gharama za matibabu aliyotibiwa marehemu utafutwa ndani ya siku 100 za kwanza. Na hoja ya rais wetu ni kwamba lazima serikali ya CCM iendane na kauli mbiu yake, utu, kazi na utu, kazi na utu, kazi na utu. Utu, kuzuia mwili wa marehemu kwa sababu anadaiwa ni kukosa utu, ni kukosa utu. Ndio maana tunasema hii tuna habari za kulipana, tutazungumza baadaye tunalipana vipi. Kwanza tumpe heshima yake marehemu.